Mwenyewe wa mchezaji Salum Abubakari Sure Boy, ambaye ni Abubakari Salum Sure Boy mkubwa sasa huyu. Anasemaje na amelipokeaje hili la mwanaye kupata baraka za Azam FC kuondoka na anaelekea kunako timu ya Yanga, timu yake ya zamani?
Na mimi kwangu mimi naona ni vizuri kupata challenge nyingine kwa sababu Azam amekaa muda mrefu na mimi natoa baraka zote aende, na vile vile kwangu mimi kidogo itakuwa faraja, maana kuna wakati nilikuwa napata tabu sana ikicheza Yanga na Azam.
Na ulikuwa unapata tabu sana kivipi? Kwa sababu ulibidi ushangilie timu yako unayoipenda na timu ya mtoto wako pia aliyokuwa akichezea.
Ya, nilikuwa napenda yeye acheze vizuri siku ikicheza Yanga na Azam. Na vile vile nataka Yanga ishinde. Sasa hapo inakuwa tabu sana. Kuna siku moja nimekaa jukwaani Yanga na Azam pia. Katokea movement fulani, Salum alipata mpira ndani ya boksi, refa akapiga filimbi ya offside. Mimi nikasema niko upande wa Yanga, akasema ile sio offside. Basi jirani zangu pale wa Yanga walianza kunishambulia sana basi.
Kwa hiyo hapana shaka hali kama hiyo sasa inaenda kufikia kikomo.
Ya, nafikiri imeshafikia kikomo kutokana na uamuzi ambao alitoa Azam, maamuzi alitoa Azam jana, nafikiri na vile vile wameheshimu mchango wake, na mimi nawapongeza vile vile Azam kwa uamuzi aliochukua, ingawa mwaka jana waliweka kikwazo, lakini mwaka huu nafikiri wameangalia na wametoa maamuzi ambayo mimi naona yako sahihi.
Pengine pengine umekuwa nyuma ya swala hili la yeye kuondoka Azam, nikiwa na maana kwamba pengine umemshauri na kumwambia bwana aondoke baada ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, akisimamishwa pamoja na yeye na wenzake.
Ya, kwa uamuzi waliokuwa wameufanya, mimi kwanza kabisa nikwambie ukweli, mimi nilikuwa sipendi aondoke Azam kutokana na jinsi alivyokuwa amecheza muda mrefu pale, na nikategemea kwamba hata kama akikafia Azam anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kumsaidia ndani ya maisha yake baada ya mpira. Lakini kwa uamuzi ambao ulifanya hivi sasa hivi hapa, mimi ni sikupendezwa nao, kwa sababu ninazozisikia mimi ni si hazina mashiko. Kwa sababu by the way, kwanza walikuwa wanasema habari za hela ile ahadi ya dola 10,000, wakasema wao walikazana kwamba wasipewe mechi ya ufundi wasipewe, lakini baadaye wakapata mechi ya ufundi akapata na vipili alipata kidogo, lakini mwenyewe kwa maelezo yake anaambia hela wa kugawa wao, lakini captain msaidizi aligawa jana, ndio kuna mtu Mwishesi na Lackson, wao ndio Lackson nafikiri mimi ndio wao waligawa hizo hela.
Naam.
Mimi nashangaa baadaye wewe nikawa nasikia maneno mengine kwa ambayo si mazuri kuyasema, ambao wanasema kwa watu ambao si viongozi. Kuna mwingine alikuwa alicheza naye yeye, baadaye kocha makipa akawa anasema mwache aondoke, analinga si kwa whatever you are.
Naam.
Lakini kwa uamuzi aliotoa uongozi Azam, mimi nawapongeza na nafikiri mimi sina chochote cha kuwabeza Azam, lakini nawashukuru kwa uamuzi ambao wametoa kwa kuheshimu mchango wa wadogo.
Na labda ni ushauri gani sasa ambao unampa? Unajua anaenda kujiunga na Yanga Africa, timu kubwa kabisa, na wewe unajua uzito wa jezi ya Young Africans.
Mimi kwa upande wangu yeye ni kama mwanangu, nampa ushauri ambao nafikiri akiuzingatia anaweza kufika mbali. Nimeeleza kwamba Yanga ni tofauti na Azam, kwa sababu popote unapokuwepo ukikaa uje kuna Yanga na Simba popote. Kwa hiyo abadilike ule mwenendo ambao alikuwa anakaa nayo Azam. Sasa hivi Yanga amekuja timu ambayo ni ya watu wengi, ya wananchi kama wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo na matendo yake yaende kama anawatumikia wananchi.
Naam, ni baba mzazi wa Salum Abubakari Sure Boy, na huyu ni Salum, ni Abubakari Salum.